Uwanja wa Benjamin Mkapa, na muda wa tamasha kuanza ni saa 5 kamili asubuhi. Naomba nirudie, tamasha la Wiki ya Mwananchi kilele chake ni tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, na litafanyika tamasha hili ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Kama ilivyokuwa ada, tamasha hili linakusanya vitu vingi. Linakusanya burudani, linakusanya mchezo wa mpira kwa maana ya kuwa na mechi ambazo zinachezwa pale. Kwenye upande wa burudani, kwenye upande wa football tumezingatia pia kutokea tamasha lililopita viwango vya ubora ambavyo tuliviset na nini tukifanye kwenye tamasha hili la mwaka huu. Kwa mfano, mwaka jana klabu ya Young Africans iliweka historia kwa mara ya kwanza kujaza viwanja viwili siku ya tamasha la Wiki ya Mwananchi. Mwaka huu nina uhakika wa 100% mashabiki wa Yanga, wanachama wa Young Africans Sports Club watakwenda kurudia hili la kujaza viwanja viwili, Benjamin Mkapa na uwanja wa Uhuru. Na hili tumeliongezea tukio. Sasa silisemi leo kwa sababu wako watu saa hizi masikio wamesimama, wanasubiri Yanga tuseme nini, waende wakaboreshe tu kidogo pale na wao waseme. Sasa hili silisemi nini tutaboresha kutokea pale ambako tulijaza viwanja viwili mwaka uliopita. Hili naomba niliweke akiba na nitalisema siku ya Ijumaa, siku ya Alhamis inshallah. Yaani baada ya shughuli nyingine yote kumalizika, nitalisema hili siku ya Alhamis, siku moja kabla ya tamasha, maana yake ni tarehe 11, ili tubakishe uwezo wa akili yetu kwenye kufikiria mambo, wanufaike wana Yanga wenyewe, tusifikirie kwa ajili ya watu wengine. Watu wakifikiria vitu vizuri hapa, wanufaika wa kwanza wawe mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Yanga. Kwa hili nitalisema tarehe 11. Lakini la pili ni eneo la burudani. Eneo hili tulirudi nyuma kama club kupitia idara yetu ya wanachama, idara ya habari na idara yetu ya masoko. Tulikusanya maoni kupitia waratibu na viongozi mbalimbali wa Yanga, maoni yao kuhusu tamasha lililopita, nini kiboreshwe kutokea pale na nini wanawishi kukiona, kwa sababu kimsingi wao ndio wateja wetu. Unafanya jambo lazima urudi kwa wateja wako ufanye analysis, nini ukiboreshe na nini unapenda kukiona. Kwa hiyo mwaka huu katika mambo ambayo tumeyaboresha kwenye tamasha la Wiki ya Mwananchi, namba moja kwanza ni jinsi ya upatikanaji wa tiketi. Nitakuja kuwaelezea hapa. Tumeboresha sana namna ambavyo mshabiki wetu, mwanachama wetu na mpenzi wa klabu Young Africans atakavyoipata tiketi yake ya Wiki ya Mwananchi. Lakini namba mbili, tumeboresha pia namna gani Mtanzania atakayekata tiketi atakuwa na urahisi sana kuingia Benjamin Mkapa. Atakuwa na urahisi sana kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani watu wanaokaa tiketi za mzunguko wawe na utaratibu wao mrahisi wa kuingia Benjamin Mkapa. Watu wanaokaa tiketi za jukwaa la machungwa wawe na utaratibu wao mwepesi wa kuingia uwanjani. Tiketi za VIPC, VIPA na VIPB hivyo hivyo, kuwe na utaratibu rafiki, kwa sababu unajua hili ni tamasha.